Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, kuna mjadala hapa ambao umeweza kuibuka. Kuna mjadala hapa ambao umeweza kuibuka na mimi nikasema si mbaya, hebu acha niwasogezee wana 2gether niweze kupata pia maoni yao hapa, nione wanasema nini wao kwa upande wao kuhusiana na huu mjadala ambao hapo umeweza kuibuka. Mwaka 2023 ndo hivyo unaelekea mwishoni, unaelekea kuisha, zimebaki kama siku 4 tu, tayari mwaka uweze kuisha. Tuingie mwaka mwingine, mwaka 2024, tuweze kuona na wenyewe utakuwa na matimbuli gani, utakuwa na visanga gani, utakuwa na matukio gani. Unaona bwana, kwa sababu mwaka kidogo ulikuwa umechangamka katika miaka zenye matukio 2023. Kuna kihistoria chake bwana, mwaka fulani hivi ambao ulikuwa umechangamka kweli kweli. Sasa hivi bwana, kuna hii mada ambayo imeweza kuletwa hapa ambapo watu wanaulizia kwamba ni kapo ipi ambayo ilibamba zaidi mwaka 2023. Kapo ipi ambayo ilibamba zaidi, ilikubamba zaidi, ilikuwa na matukio pendwa mwaka 2023 kati ya kapo ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, Haji Manara pamoja na Zailisa, huyu ni Wema Sepetu pamoja na Whozu, Hamisa Mobetto pamoja na Kevin Swax, Paula pamoja na Marioo au Rayvanny na Fahyma. Kapo ipi ambayo unaona kabisa kwamba itawahi kufunga ndoa mwaka 2024, kati ya hizi ambazo ziko hapa zilizowekwa, kwamba ni kapo ipi ambayo ilikubamba, lakini pia ni kapo gani ambayo unaona itawahi kufunga ndoa mwaka 2024. Yeye akaja akasema kuhusu ndoa tu ni Manara, lakini pia kuhusu kuachana pia kapo ya Manara ndo itaanza, yani hao kila kitu wataongoza wao. So hapa anasema kwamba eti kapo ambayo itaanza kufunga ndoa ni ya Haji Manara pamoja na Zailisa, lakini kapo pia ambayo itaanza kuachana ni ya Haji Manara pamoja na Zailisa. Akaja akasema nimecheka kwa sauti. Akaja akasema pia kwamba maneno makavu kabisa, yani hata hujapindisha hata kidogo, ile kinafiki jamani, umetisha ise. Akaja akasema pia kwamba Manara atafunga kwa ajili ya mwezi Ramadhani, lakini Idi ikiishaisha tu talaka itahusika. Huyu akaja akasema kwamba ukisikia uchumba sugu, ndio hiyo F, uchumba sugu, manake ni Rayvanny pamoja na Fahyma. Akaja akasema pia kwamba Paula na Marioo watawahi sana kufunga ndoa. Paula na Marioo watawahi sana kufunga ndoa. Kwa sababu kwamba comment niliyokuwa naitafuta ndo hii. Kwa sababu kwamba anavyopenda hii kapo aisee, asikwambie mtu. Akaja akasema ndugu zangu hao B nahisi hata Boxing Day hatumalizi. Yani hapo anamzungumzia Haji Manara pamoja na Zailisa. Huyu hapa anasema kwamba Boxing Day inaweza isiishe aisee. Wakawa tayari wamesha achana. Huyu akaja akasema pia kwamba sio B hata A, unaogopa kwa kuwa ni bosi wako nini? Huyu akaja akasema kwamba B itafunga ndoa haraka na wataachana pia haraka sana. Maana yake Haji Manara pamoja na Zailisa, watu wengi wanasema kwamba hao ndo watafunga ndoa haraka na kuachana haraka. Kwa sababu kwamba Manara ataoa na kuacha mwaka huu huu, anasema kwamba mpeni maua yake. Yeye akaja akasema kwamba achana na kuoa. Anasema kwamba anapenda sana Wema Sepetu na Chibaba, lakini pia Zuchu pamoja na Simba. Yeye akaja akasema pia kwamba Diamond na Zuchu hawako katika mahusiano. Anasema kwamba hao wapo yani ni situationship, yani kwamba ni mahusiano ya mazingira fulani, yani ikitokea situation fulani basi wanakuwa na mahusiano. Huyu akaja akasema pia kwamba kwa kuoa ni Haji Manara, hao wengine ni umalaya tu. Huyu akaja akasema pia kwamba na kuachana pia ni yeye mwenyewe.
Yakaja akasema kwamba haki akioa naye hata anasema kwamba haki akioa naye atamwacha. Okay. Yakaja akasema pia kwamba Manara tu maana haoni hatari kuoa asubuhi alafu jioni anakuacha. Yakaja akasema kwamba Zailisa na Haji Manara na wataachana kabla ya mwaka kuisha pia, sio shida zao hizo. Yakaja akasema Manara atawahi ila wataachana kabla ya wengine hawajafunga hata hizo ndoa zao. Kwamba bwana Haji Manara atawahi kufunga ndoa lakini pia ataachana kabla ya wengine hawajafunga hata hizo ndoa zao. Yakaja akasema watakaowahi kufunga ndoa ni Paula na Marioo. Kwa sababu kwamba chuma cha chuma na Gigy Money anasema kwamba ndio safi lakini haijawekwa hapo. Kwa sababu kwamba kama hakuna Jux na demu wake kwa listi then haijakamilika. Huyu akaja akasema pia kwamba listi bado haijakamilika. Kwa sababu kwamba muhimu uelewe. Anasema kwamba muhimu umeelewa. Akaja akasema pia kwamba labda Marioo na Paula. Huyu akaja akasema pia kwamba unamuamini sana. Huyu akaja akasema pia kwamba anaonekana kuwa ni mtu fulani hivi serious. Mpaka Swaiba kapigwa stop kujipostisha. Akaja akasema kwamba ni wale wale tunaye. So hapa anasema kwamba Marioo anaonekana ni mtu fulani hivi serious. Mpaka Paula sasa hivi kapigwa stop kujipostisha postisha sana. Yakaja akasema hapo bila kupepesa kama mtihani nitaufaulu, kwamba hapo bila kupepesa kama mtihani nitafaulu. Anasema kwamba ni B ndo atakaowahi kuoana na yes 2024. Yakaja akasema kwamba none of the above. Yakaja akasema Manara kwenye jambo la kuoa haraka na kuacha ni haraka, hana mpinzani.